Today you talk nice, but the answer that what you talk, I'm gonna give you after 2 days or 3 days. I'm gonna give you the answer about the listen you want, na this you told me you tired. Kaambia okay, Mr. V. So now where are you going now? Ambia I don't have anywhere to go today. For the way we carrying the box, I feel all the back is got pain. I'm going to shower and sleep. Naambia mimi kwa kazi nilofanya kule ndani na usikia mgongo wote unauma.
Unauma. Mm.
Angalia wewe anavyompiga wewe.
Aha.
Unaona bwana?
Mm.
Naambia
Aha, tuendelee.
Naambia you going to sleep? Nikamwambia yeah, I'm going to sleep, Mr. V.
Mm.
Okay. But you see that guy, I give them the money that you, I never give you. Your money I will give you tomorrow. You know why? Nikamwambia I don't know. If I give you the money now, you're gonna have a journey to go. Anambia kama nitakupa hela sasa hivi wewe utakuwa na safari ya kwenda.
Mguu wetu.
Ndio maana sikupi hela sasa hivi. Nikikupa tu sasa hivi. Sasa hivi utapata safari wewe ya kwenda. Nikacheka sana. Akanambia you laughing? Nikamwambia yeah, I'm laughing. Okay, I will give you money tomorrow. Akamwambia okay. The way I tired, I'm never going anywhere today.
Mm.
Nikamwambia okay. Mimi nikaingia zangu ndani nyumba safe.
Mm.
Nikachukua unga pale nikatengeneza karibia kete tano naambiwa.
Mm.
Kota tano nimevuta pale pale ndani. Nimevuta ya kwanza naona bado mwili umechoka kinoma noma, nikavuta ya pili naona bado yale maumivu ya mwili.
Yapo.
Kapiga ya tatu. Ndio unaona sasa kwa mbali maumivu yana nini? Yanaondoka. Nikagonga ya nne, nikagonga ya tano. Unajisikia sasa niko mwepesi yani. Ndio nikawaza hebu ngoja niwashe TV ya.
Mm.
Nikawasha TV. Kuwasha TV nikawa nimetulia ndani. Sasa kutulia kwenyewe nimechukua mto nimeuweka mwisho kwenye ukuta, alafu nimelala hivi.
Mm.
Na usikilizia mgongo.
Mm.
Lakini kwenye kichwa changu sasa nawaza yule Bunju, makubaliano yangu mimi ya kumwachia bunduki yule.
Mkoani.
Bunduki hata kuja kuifanyia matatizo yule. Yule bunduki hata kuja kuifanyia matatizo. Manake Bunju akishika kisu arudishi.
Mm.
Staili yake alikuwa nayo.
Mm.
Na akisema mimi nampiga yule pale, ujue hata wewe vipi atampiga kweli. Labda nione aibu mimi tu.
Mm.
Tena vile nikitokea ujue nina vile nina rasta nini, ndo ananiona aibu. Nilikwenda mpaka naye akafuga rasta.
Yula.
Ili tufanane kwamba ndugu wawili, yeye ana rasta na mimi nina rasta. Akatengeneza naye rasta akawa na rasta. Bunju ule bunduki yangu ile mimi nimeipata bunduki ikiwa safi ile. Lakini siku niliyoipata pia na yeye hatukuwepo mchango wake. Maana siku nimeipata kwenye nyumba.
Mm.
Kwa amepata amefanya mchango wake na yani tuliingia wote ndani.
Mm.
Lakini mimi ndo nikawa nimeitawala sana ile bunduki. Najiuliza huyu jamaa huyu da, hii bunduki ataifanyia kitu gani? Ngoja tuone hii wiki hii mimi nitakwenda tena kule kwenda kuangalia.
Kuangalia.
Ile saa Jumatatu ile nimeenda mpaka kule kubeba maboksi ile Jumatatu ndio nimekwenda zangu, nimerudi kule nimelala. Nimelala ndani. Asubuhi Jumanne nikaamka asubuhi asubuhi nikajimwagia maji. Ile usiku sikuweza kuoga kwa nilipochoka. Bakisefu nililala vile vile na uchovu. Naambiwa nikajimwagia maji ile asubuhi, maji ya baridi, lakini nilijimwagia hivyo hivyo, nitoe uchovu.
Kuangalia.
Yule bunduki sasa nawaza nende nikaiibe, lakini sasa nitakapokwenda nikiiba yeye naweza nikamrustisha, pengine ana mipango fulani anataka kufanya, au sio manisefu?
Mm.
Nikamrustisha huyu jamaa.
Alafu utakuja kunipa mimi lawama kwa sababu kishanambia na mimi nimemwambia, nimemkubalia. Bora siku ile ningemkatalia, lakini ningemkatalia ningeiweka wapi wakati yeye yupo pale pale ndani? Mkatalie mtu katoka kenda sehemu nyingine, wewe unaitafutia chimbo jengine, lakini umkatalia mtu yeye yuko pale pale, utakapokwenda kufanya kule kuweka ataona, ukibadilisha chimbo ataona.
Jengine. Mm.
Na mwiko sitaki kufanya mwiko kama ule wa mwanzo ulionipeleka jela, yaani kuweka bunduki ndani ya chumba.
Mm. Chumba.
Yaani kwa hilo sitaki kulifanya kabisa, yaani bunduki naweka nje. Hata kama watakuja polisi, unajua South Africa wako vipi brother, polisi.
Mm. Mm.
Msefu, mfano wewe sikwako humu na kule kule ile ndio unakwenda msikitini kule.
Mm. Sawa, hamsini.
Sasa ukiweka bunduki kule, hata ukija ukikamatwa huku, wanakuwa ile bunduki wanaisuspect kwamba inaweza ikawa yako au ya mtu mwingine kaficha.
Mm. Mm. Kabisa.
Sio kama polisi wetu wa kibongo.
Atakwambia ni ya kwako tu.
Atakulazimisha. Watu wanapelekwa mpaka makaburini bwana, kwenda kufukua bunduki. Mtu kashawekwa kitimoto, kapigwa kinoma noma, chomekwa sindano za kwenye kucha humo, kila kitu. Si lazima ukubali.
Mm.
Wapelekwa makaburini, watu wanaenda kufukua bunduki. South Africa hawana hivyo, hawataki ushahidi wa kulazimisha. Na kituoni pia kuna sheria zake, ni masaa 48, 48 hours. Kwa nini? Huwezi kumweka mtu siku 10 20.
Mm.
Ndio maana kule hawapigi, kwa sababu tukikupiga leo hii na kupiga leo masaa 48 atakiwa kupeleke mahakamani, utakupeleka mahakamani una vidonda.
Mm.
Hakimu kule akaenda akiuliza inakuwaje? Kwamba huyu mnaleta ushahidi wa kumlazimisha, kwa sababu mmeshampiga mmemuumiza hivi, kwa nini asikubali? Ndio maana kule hawana staili za kupiga kabisa, hawana staili hizo.
Kama bongo.
Basi da kukaa pale ya yeye tu Bunju. Nikasema huyu mimi sitompa siku nyingi huyu. Simpi siku nyingi. Yaani nimepanga mimi niende Jumamosi kule, lakini leo hii ni Jumatatu, kesho Jumanne, mimi Jumatano nitawatimbia.
Mm.
Leo usiku. Kweli bwana, nikafanya mambo yangu nikalala Babu Seif.
Mm.
Kama kawaida yake Mr.
Mm.
Lee 12:30 huyu kisha kuja. Abdul, Abdul. Ambia, yes Mr. Lee. Wake up brother, wake up. Don't sleep longer, you will be lazy man, Abdul. Me, I don't want somebody lazy. Sasa namuuliza leo wapi? Anambia leo go down and then you must staff to take you from go down to Mitchells Plain. Must staff to take you from go down, lenda here. You must take a staff from go down to bring here Guestville. That is you are working today. Kaambia okay. But today, you know, Albert is in work today. So you're going to be three guys. Driver and you and Albert. Kaambia okay, Mr. Lee. Nikakujia kwenye gari, nikamwambia Mr. Lee, you remember about my money? Anambia okay, your money, don't worry, I will give you them your money. Nikamwambia okay. Ukaingia ndani ya gari ukachukua watoto wake, ukaenda nao shule. Tukatoka shule huko tukaenda mpaka ile Esron Industry 2 ndo godown lao lilipo.
Mm.
Mpaka pale ukatulia na mkuta yule mwenye gari ile kenta ya kusambazia kisha kuja. Na yule mzee Albert kapitiwa huko huko na yule dereva yule kenta. Ndio akamfuata akamleta.
Mm.
Yule mzee kitungi ile mbaya. Asipokuja kazini ujue hiyo siku kapitiwa na pombe, kaamka na uchovu ndo aje. Lakini Abdul, yeah, we got hard job. Nikamuuliza, anambia leo tuna kazi ngumu ile mbaya. Nikamwambia kazi ngumu ya vipi? Anambia kuchukua mizigo hapa kupeleka town center tushushe kule. Tuje tuchukue tena hapa tupeleke lenda hia tukashushe. Tuje tena tuchukue hapa tulete Guestville tushushe.
Kaambia sasa hii na ile kazi ya jana ipi ngumu? Ananiambia ndo maana jana sikuja, lakini mimi hela yangu iko pale pale. Kaambia okay, kama jana ukuja hela yako iko pale pale, sawa.
Mm.
Si ndugu zako hao uko nao tokea baba yao yuko kijana, wao wanasoma, si kwako hapa.
Mm.
Down kufika pale Maalim Seif zinatolewa oda sasa zile bwana,
Sasa Ras Kadjole, unajua vipi? Tuzungumze vitu ambavyo reality kwamba unajua tukizungumza store, tukizungumza nini, wadau wengine wanataka story ambazo zile maisha gani ambayo mengine ulipitia ni magumu zaidi ya hayo, kwa sababu tutazungumza kila siku store, tutazungumza nini, tutakuwa tunachosha.
ni zaidi ya hayo. Manisefu, maisha mengine niliyoyapitia zaidi ya hayo.
Mm. Mm.
Ujue ilifikia time nilimchoka Mr. Lee.
Mm.
Nakumbuka nilikwambia nilimchoka kwa yale maisha ya kwetu kila siku.
Mm. Kila siku.
Kama ile mara ya kwanza nilipomchoka nikaenda kwa Jalali.
Mm.
Basi ilikuwa nadhani ilikuwa 2000 ndio nimeingia mwaka 2000.
Mm.
Nilimchoka kwa ile kila siku kutaka mimi niwe naye. Unaelewa Manisefu?
Mm.
Halafu jengine sasa kuogopa kule Blue Down kwa lile tukio lilotokea.
Mm. Mm.
Nikawa kila siku nafikiria kwamba oh, hapa kuna siku nitakuja kutokea mimi kupigwa risasi huku.
Safi yani. Labda tujikite hapo kwanza.
Na sasa siku hiyo ndo Mr. Lee nikamwambia Mr. Lee, hebu leo nenda kazini, mimi leo sijisikii kwenda kazini. Anambia Abdul, today you don't feel to go working. Nikamwambia eh. Anambia okay.
Mm.
Akaenda zake kazini. Mimi kule nikachukua nguo zangu za kiai, nikakusanya nikatia ndani ya begi langu la sketi ndogo ndogo tu.
Ya kiaina. Begi.
Nikasema leo hapa siendi kule tu, na ndugu zangu wanakaa Esron, washikaji hao.
Mm. Mm. Mm.
Kuna mmoja sasa hivi anaitwa Mani, yuko kwao Mbagala pale.
Mm.
Na mwingine kuna Dogi sasa hivi naye nasikia Kadata kwao Temeke.
Mm.
Naona bwana, nikasema ngoja nikakae wapi? Esron.
Mm.
Mle ndani sasa kitu kikubwa nilichochukua, nilichukua unga wangu nikachomeka mule, nikasema acha kwanza nende zangu hivi. Nimechoka ya maisha ya kila siku kuwa sehemu moja na huyu mtu. Nenda zangu kakaa Esron. Kweli kwenda kule Esron nikawakuta washikaji zangu, huyo Dogi huyo
Mm.
na mwenzie Mani.
Ndio hapo ndio kisa cha kuachana na Mr. Lee.
Hapo niliachana naye alafu nikarudi tena.
Hapo bado. Mm.
Umenielewa Manisefu? Yaani hapo hiyo miezi hiyo niliachana naye karibia miezi 6.
Mm.
Nilimwacha karibia miezi 6. Lakini Mungu alichokuwa ananifanyia yani kwamba yule mzee ninaondoka bila kugombana naye wala kumuibia wala kumharibia.
Mm. Umuibia. Mm.
Yaani ile nikichoka sana tu. Basi niliamua pale nikaondoka pale Rylands Square. Peja ile nikaacha mle mle ndani nini kila kitu.
Kila kitu.
Kila siku nilomwambia wewe nenda kazini, mimi siendi.
Mm. Mm.
Amekwenda zake kazini, mimi nikakaa mle ndani nikafikiria, nikaona ngojea bwana, ngoja mimi vyovyote itakavyokuwa, mimi wacha nijipe livu ya kuchoka, manake hapo karibia miaka 4 niko naye mfululizo Manisefu.
Mm. Mfululizo. Mm.
Basi nikaenda zangu Esron.
Mm.
Alafu kuna mjomba wangu naye yuko hapa hapa sasa hivi, yuko Mwananyamala kwa Makoma.
Mm.
Kwa yule dada yule anasema anapokaa na yule alomtaja siku ile anaitwa Sefu.
Ah.
Nilipokwenda kule kakaa siku ya kwanza ya pili,
Mm.
mimi natoka tuna wale washikaji nini wanaenda zao kazini huko, au sio bwana? Mimi asubuhi na
Mm. Na trot.
troti tu mpaka umbali ninaojua mimi, nageuka narudi zangu geto.
Mm. Mm.
Nikawa nimezile siku 4 mpaka 5 zi wiki na kwenda, nikawa niko pale geto tu, sija kwenda sehemu yoyote.
Mm.
Siku nakuja kufuata sasa Manisefu, sina Sina.